Waswahili wanasema kila mwamba ngoma huvutia kwake. Ni cheche, ni mikiki mikiki, ni burdan full kipupwe, ni burdan full mzuka. Tumetamba nyanjani tayari kusafiri. Kumbuka siku ya Jumapili ndio kama hii, bila shaka ukiwa ni mwezi Desemba mwaka wa 2020, tunakaribia karibia karamu na sherehe za Desemba. Watu wametembea katika kipindi kizito cha corona, lakini yote 9-10 tunasema heko na hongera kwa kila mmoja aliyechukua nafasi na fursa ya kuhakikisha kwamba anajitenga na kujizuia dhidi ya virusi vya corona. Kulikoni viwanjani kila siku, bila shaka nakueleza kwamba runinga ya Ronny TV ni runinga ambayo inakuwa kwa kasi zaidi, inaenda kwa haraka sana. Kwa sababu gani? Nikueleze vipi? Mashabiki, watazamaji, wale wote ambao wanaendelea kusubscribe kwa runinga ya Ronny TV, nasema hongera, maana bila wewe mimi si Ronny. Ronny ndio sababu haswa ya wewe kunijenga, ndio maana brand hii inaendelea kukua kila siku ya wiki, kila siku ya mwezi na kila siku ya mwaka. Kwenye mitandao ya kijamii nifuatilie kwenye Facebook at Ronny Reagan, Twitter Ronny Reagan 10, IG or Instagram Ronny Reagan 5 na YouTube ni Ronny TV, na pia kwenye TikTok unanipata at Ronny Reagan 1. Karibu kwenye runinga ya Ronny TV ikiwa ni siku ya Jumapili majira ya Afrika Mashariki, naangalia masani saa 8 za mchana. Kumbuka tunakujia moja kwa moja kutoka hoteli ya Amici Revamped papa hapa katika jumba la Reliable Towers katika barabara kuu ya Mogosho Road, maeneo na makazi ya Westlands, karibia kilomita 3 toka katikati mwa jiji kuu la Nairobi. Kulikoni leo hii? Nimekuleteni mgeni zaidi ya mgeni, mchapakazi zaidi ya mchapakazi, kijana zaidi ya kijana, limbukeni, gwiji, nguli ambaye anaibukia kwa, yani anakuja kwa ubaya sana, anakuja kwa raha fulani tu na kwenye mikiki mikiki fulani fulani ambayo ukitizama bila shaka utakuwa unapendezwa. John Makali ndilo jina la kwake. Tunakujia ndani ya hoteli ya Amici Revamped.
Shukran kaka sana.
Mhojaji ahojiwa.
Hapa patachimbika kaka.
Milima pekee ndio haikutani.
Watu kule.
Unanigonga kule kwingine na kukuta kwa runinga Ronny TV.
Ronny TV. Nashukuru kaka bana, unafanya kazi nzuri.
Naam baba.
Niseme kwamba una ubora wa kazi. Kupata mtu ambaye anakuwa na mtiririko wa aina hiyo ni nadra sana. Na vile vile naona yani nazidi kuona kesho yako ikiwa bora zaidi.
Asante.
Naam.
John Makali, kwanza unajua mimi napenda kukuchokoza sana na jina la Makali. Hili jina chimbuko lake haswa linaanzia wapi?
Magharibi mwa Kenya wengi huichukua kama ni jina la Kitaita, lakini ni jina la Kiluhya. Manake mimi nimezaliwa magharibi mwa Kenya, babangu amekulia kule, nimesomea kule. Ndiposa Nairobi nimekuja tu katika kuongezea masomo ile katika chuo kikuu cha multimedia, na vile vile naweza sema ujio wangu Nairobi ni kutokana na shughuli za pia za kutafuta kazi na kutafuta angalau ajira kutia mezani mwisho wa siku ndio jambo la msingi.
Ajira, upate kitu cha kutia mezani mwisho wa siku.
Lakini jina hilo ni kama nilivyokujuza, basi ni jina la Kiluhya. Naam.
Nimekuona, unajua mtazamaji anaangalia umevalia Fly Emirates kwa maana ya Arsenal.
Naam.
Wanasema ati Arsenal ni sawa na kumoa binti wa mfalme. Leo analala kwake, kesho analala kwao nyumbani. Mnayumba, wewe ni mwana Arsenal ama unajaribu kumaanisha nini?
Mwanzo Ronny niweke sawa kwamba mimi si shabiki wa Arsenal. Pasi na kwamba mimi ni mtangazaji wa michezo, lakini jezi nalivalia tu kama vazi lile ile.
Vazi likusitiri.
Mimi ninashabikia timu moja nchini Uingereza, lakini sio klabu ya Arsenal. Kwa hivyo nimelivalia tu na angalau kwa kuwapatia moyo wa mashabiki wa Arsenal kwamba tupo wengi.
Upendi Arsenal eh? Unawaambia nini mashabiki wa Arsenal ambao wanakutazama sasa hivi? Naona unajaribu kuwasitiri kidogo.
Klabu ya Arsenal, mimi kama mtangazaji au pia mchanganuzi wa masuala ya michezo, mwandishi, nitasema kwamba klabu ya Arsenal ni moja kati ya klabu ambazo zimefanya vizuri katika ligi kuu nchini Uingereza. Pasi na kwamba wao watu wengi wanaona kwamba klabu ya Arsenal kwa sasa haifanyi vizuri, lakini kuna ile miaka yao ambao walikuwa wanang'aa zaidi. Nazungumzia miaka ambayo Arsene Wenger alikuwa ndio kocha wa klabu hiyo mwaka 2000 hadi mwaka 2004, na nadhani kipindi hicho ndio babangu alifanya nikapenda soka sana, ni kutokana na klabu ya Arsenal. Yeye alikuwa ni shabiki sugu sana wa klabu ya Arsenal. Miaka ile Arsenal wangecheza msimu mmoja bila hata kupoteza hata mechi moja, na kwa sasa nadhani ujio wa Mikel Arteta, amecheza pale katika klabu ya Arsenal na pia saizi yeye ni mkufunzi. Inasaidia angalau inapatia motisha kwamba wanacheza soka ambayo inakubalika.
Makali si jina tu, Makali ni jina ambalo limetamba sana kwenye runinga za humu nchini, kwenye mitandao ya kijamii. Makali, pengine Makali ni nani? Ni baba, ni babu, ama ni jina ambalo mlilichukua? Kwa sababu Makali, kuna wewe ni John Makali, yule mwingine David Makali, mwingine tena John Makali.
No. David Makali. Kuna mwingine John Makali tena.
Na Makali wote wameonyesha makali kwenye mitandao na haswa runinga za humu nchini.
Na. Lakini unapata wengi wanakosa kutofautisha, manake mmoja wa ndugu za babangu pia anaitwa John Makali. Na yeye alikuwa ni mbunge katika aliwahi kusimama kwa mbunge lakini hakuipata nafasi, akawa ndio spika wa kaunti ya Bungoma. Hata unapata kwenye mitandao ya kijamii wengi wananitumia arafa akifikiria mimi ndio spika wa bunge wania kiti hicho, na kuna wale ambao wananitumia arafa akitaka kwamba labda nataka kazi au na nini.
Ule uliwahi wania.
Na kuna yule mwingine ambaye pia ni mwanahabari aliwahi kufanya katika runinga ya Citizen Cheche wakati huo, akasimama pia kuwa seneta, na kuna wengi zaidi pia ambao wanazidi kufanya kweli. Kisha kuna Makali John ambaye ni mwandishi ambaye anaibukia. Niseme kwamba mimi safari yangu nilianza nikiwa shule, nikiwa mdogo, kwamba babangu alikuwa anapenda soka sana, na ndio jambo ambalo lilifanya mimi nikapenda kuwa mtangazaji. Unajua mimi nilikuwa nataka kuwa mchezaji wa soka nikiwa mdogo. Nilikuwa nataka kuwa mchezaji wa soka. Wakati huo nakwambia babangu alikuwa anapenda soka sana. Nikataka kuwa mchezaji wa soka, lakini yeye pia alikuwa ni kocha, lakini hangependa wakati huo. Manake yeye alikuwa anaangalia taifa la Kenya, unaangalia soka, viwango vya soka hata sasa ukapata viwango vilikuwa ni duni sana.
Makali, nini ambacho kilikuvutia ukatamani sana kujiunga na we ama kuwa mwanahabari wa soka na sio mtangazaji wa taarifa? Mbona ukachukua spoti?
Mimi kama nimekujuza awali, nilipenda soka. Babangu alikuwa mtu wa michezo, wakati mwingi alichochea sana, lakini nikakuja kuangalia nikienda kucheza soka baadaye nitakuja kuchekwa.
Kwa hivyo aliichochea ile ari na moyo.
Manake soka ya Kenya ukiangalia wengi waliocheza miaka hiyo kwa sasa hawako. Sasa ikabidi niende shuleni tu nikasome. Na nilivyosoma babangu alitaka niwe wakili. Hata yeye alinipeleka katika chuo kikuu cha Kabarak akalipa karo kule, lakini sikupenda. Mimi nikiwa shule ya msingi Ronny nilikuwa natangaza. Kumbuka kuna vikao vya shule kila siku ya Jumatatu na Ijumaa nilikuwa natangaza sana. Na nilipotoka huko hivyo nikajiunga na shule ya chuo kikuu cha Multimedia, nikasomea wanahabari, lakini babangu hakupenda kabisa nifanye tasnia. Hakuwa na imani, lakini mimi jambo ambalo najivunia sana kwamba mimi hujiamini sana. Najiamini kwamba nikitaka kufanya jambo fulani najituma 100%. Na kufikia hapo hivyo nikasoma multimedia. Nilibahatika pia na nikijiunga na chuo kikuu cha multimedia, wale wanafunzi ambao walipata kule mwaka wa 4 ni wale ambao tulikuwa tumesoma nao shule ya msingi. Nikiwa kidato cha kwanza, wale walikuwa kidato cha 4 na walikuwa ni wana shule yetu ilikuwa inadhamini sana masuala ya wanahabari. Kwa hivyo wakanisaidia sana nikiwa shule ya msingi, chuo kikuu cha multimedia.
Bwana Makali, unapozungumzia multimedia au chuo kikuu cha multimedia, kuna huyu dada kwa jina Esther Kirong, anafanya na shirika la Standard Group ama ukipenda chini ya Radio Maisha.
Naam. Naam.
Na ni siku za hivi majuzi tumekuwa tukizungumza naye, alikuwa na kwenye mtandao tukiwa tumega picha safi na wewe, na akawa anauliza is this John Makali? Nikamwambia hey, unamjua? Akasema alikuwa kijana muungwana sana na naipenda sana kazi yake. Unafikiria wakati unasikia sifa za aina hiyo ni zinakuweka katika nafasi gani katika maisha, haswa kutoka kwa mwanahabari ambaye yuko katika shirika kubwa, redio kubwa, Radio Maisha ni redio kubwa?
Naam. Na mwanzo nashukuru sana kwamba anatambua kwamba nina ubora wa kazi, nashukuru kwa hilo sana kutoka kwake na wale wote ambao wanaona kwamba nafanya kazi nzuri. Cha pili ni kwamba jambo kuona kwamba mtu anasema kwamba unafanya kazi nzuri inanitia motisha sana na inanipa msukumo kwamba nizidi kufanya kweli, nihakikishe kwamba kesho yangu inakuwa ni bora. Nikwambie hivi Ronny kwamba wajua ukiwa katika tasnia ya wanahabari kuna vitu viwili tofauti.
Esther Kirom nimefanya naye pia radio, katika radio nikiwa ndio naingia ingia naibukia, na alikuwa ndio mkubwa wa radio. Kwa hivyo naelewa kwamba pia yeye ni mtu ambaye ana tajriba ya hali ya juu, na nakumbuka tulipokuwa tunazungumza nikakwambia kwamba yule siku za usoni natazamia kwamba niwe pia katika nafasi yake. Wajua Ronny, katika nafasi ambayo tuko sasa, kuna mtu ambaye anatamani kuwa kama wewe Ronny sasa hivi sasa.
Ni kweli, ni kweli, ndio siri ya maisha.
Hata mimi wakati natangaza kuna watu ambao wananiambia Makali, bana wewe umefika. Na mimi nikiangalia mahali ambapo niko naona bado bana kazi ipo.
Bado unataka uwe kama yule sasa.
Naona niwe kama mtu fulani. Kwa hivyo nasema ni jambo ambalo linanitia motisha, lakini katika tasnia hii kwa wale ambao wanataka kuwa katika zile nafasi ambayo niko ama katika nafasi ambayo Ronny wewe uko, nadhani cha msingi ni kujituma na upende kazi yako. Ukiangalia kazi na ya wanahabari na uanze kulinganisha na labda kitu ambacho kinaingia mfukoni, ni vitu viwili tofauti. Mimi huchukulia hivi tofauti kabisa. Manake mimi nimekwambia naipenda kazi yangu. Ukianza kuangalia, na kuna vitu ambavyo mimi nimefanya kazi ya bure. Kazi ya bure yani ulipi chochote, lakini najituma, naamka asubuhi saa 10 naenda nafanya kazi, natoka majira ya jioni, kama nimechoka nalala usiku kama mida ya saa 8, manake mimi mara nyingi nalala saa 8. Nachukua muda mwingi sana kufuatilia masuala ya michezo. Unapata kwamba masuala mengi ya michezo au soka nacheza hadi saa 6 ya usiku.
Anapenda sana masuala ya soka na wanakuambia kwamba soka inachezwa soka 1, 2, 3, kuna ile ya uwanjani, ya mezani na ile nyingine sitaitaja kwa sababu za itifaki.
Naam.
Amichi Rivamdo ametuandalia meza nzuri tu. Mimi kidogo wamesema nitaletewa sharubati na isubiri.
Naam.
Angalau baba karibu, tuungane katika mchakato mzima. Hiki chakula wakionaje mwanzo wewe?
Na. Kinapendeza na mwanzo nikwambie Ronny kwamba hoteli hii ni moja ya hoteli ambazo zimetulia, kwamba nimekaa hapa hivi kwa muda na ni mahali ambapo waweza tulia na mtu mkakuwa na mazungumzo bila, unajua katikati mwa jiji mara nyingi unapata kuna wale watu wengi wanakuingia na kutoka na nini na nini na kelele ya magari na nini, lakini iko katika mtaa ambao umeweza kutulia. Kwa hivyo ni mahali ambapo unaweza penda, yani nikiwa na kikao hivi na marafiki, naona kuna vinywaji pia pembeni.
Ehe. Kuna kitu na hepa hepa utaki kusema ukiwa na mpenzi wako kichuna chako pale, mnatulia kwa mandhari kama haya.
Da. Ronny wewe una mambo sana.
Haya baba, karibu kwenye chakula bana, angalau unieleze raha yake unaipataje?
Nikaribishe nione kwamba inakwenda vipi. Ipo siku nitakuja,
Ipo siku.
najua nikiendelea kupanda, ipo siku nitaweza kuwa katika nafasi yako ambapo naweza kaa katika maeneo kama haya na niite jamaa na marafiki, fanikishe mchakato mzima.
Ehe. Okay. Makali, tunapozungumzia jamaa na marafiki haswa watu ambao wamekukuza sana katika ino sana, tunamzungumzia Kakangu 001 kwa maana ya Salim Swaleh, tunamzungumzia kakangu kama nani huyu mwingine, Trevor Ombija.
Trevor Mbija.
Ni marafiki wengi sana nimeona ukiwa karibu sana na wao, hata wakati ambapo unafanya na shirika la NTV Nation, uko na uhusiano wako na wao uko karibu sana, na siku zote nimekuangalia umejaribu sana kujifunza kutoka kwao.
Wako wengi.
Hivi kinachokuvutia sana ni nini pengine? Na watu wengi wanaamini kwamba ukiwa kazini basi wewe kwote ni wewe, unafanya tu kazi katika meza yako, hauhitaji ushauri wa mtu mwingine. Nini ambacho kinakuvutia sana wakati ambapo unaketi chini ya watu kama ambao tumewataja?
Niseme hivi kwamba Ronny, mimi si hata wale ambao umetaja tu, mimi najifunza kutoka kwa watu wengi. Na nikiambia hivi, mimi nikiwa katika runinga ya NTV pale, ndio wakati Salim alikuwa anaingia na nilijuana naye akiwa pale, na amenifunza, na mi hupenda kutafuta sana ushauri. Mara nyingi nikiwa na tatizo namuuliza, bwana shehe, hapa hivi kuna hichi na hichi kimefanyika, nifanye vipi? Na ni mtu ambaye amekuwa ananishauri kila siku, ananipa msukumo, ananiambia kwamba bana, hata wakati naenda hewani ananiambia hapo ulifanya hivi na hivi na si vizuri, ananiambia wakati mwingine rekebisha.
Na tunapozungumzia masuala ya soka na kandanda, ulimwengu sasa unaomboleza, unalia, unasononeka kufuatia kifo cha gwiji, nguli, mwanasoka, mhandisi wa soka, msakataji wa mpira. Tunamzungumzia siye mwingine ila kigogo ambaye alifanya soka ikanoga, watu wakaipenda, watu wakapenda mpira, mashabiki wakampenda, na kokote taifa lolote ambalo aliwahi kutoa huduma, bila shaka walifurahia kazi yake. Diego Maradona hivi sasa tunapozungumza Hayupo nasi, tunamtilia dua familia kokote waliko, na Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema penye wema. Unamzungumzia vipi kuhusu Diego Maradona?
Maradona alikuwa ni mchezaji bora. Wengi wanasema wale GOAT, baadhi ya wachezaji bora ambao waliwahi kuibukia katika ulimwengu. Mimi namkumbuka alikuwa ni baadhi ya wachezaji ambao waliwahi kuwakilisha timu ya taifa ya Argentina akiwa na umri wa miaka mdogo sana. Nakumbuka wakati huo akicheza alikuwa na umri wa miaka 16 na vile vile aliweza kuisaidia timu ya Argentina kuweza kufunga bao ambalo limesemwa sana kwenye mitandao hadi wakati huu ambapo hatupo naye. Wengi wanasema kuhusiana na ile bao aliweza kufunga kutumia mkono wake, wanasema kwamba the hand of God. Alifunga kutumia mkono wake na refari akakubali bao hilo, ila wengi ameweza kulea wachezaji wengi. Kumbuka akiwa anatokea taifa la Argentina, ameweza kumlea huyu Lionel Messi, amewahi kucheza Napoli akiwa ni mchezaji
Na unapozungumzia Lionel Messi, ukiangalia kimo chake na Maradona ni sawia, ukiangalia vizuri unaweza fikiria ni mandugu.
ni sawia na ni sawia na hata mfumo ambao wanacheza pia unapata ni mfumo kushoto, miondoko yao uwanjani, ile kasi, ile mipira ya ikabu kuweza kuchanja hadi kuingia ndani ya nyavu.
Mguni wa kushoto, miondoko, kasi.
Yaani ni wachezaji ambao na ukiona Maradona hata kombe la dunia mwaka 2018, wakati huo nilikuwa pale runinga ya NTV ukisema tukichambua, alikuwa pale hata hususan akiweza kuwashabikia na kuwapa motisha wachezaji wa timu ya taifa. Nakumbuka wakati huo wakipiga dhidi ya Nigeria, alikuwa anahakikisha kwamba yuko katika uwanja ambao timu hiyo ya taifa ilikuwa inacheza. Lakini kuna mambo mengi ambayo yaliweza kutokea pia, lakini tusiweze kuangalia ule ubaya ambao aliweza kufanya, manake Maradona huyu amepiga marufuku takriban mara tatu, hata ikamlazimu yeye kuweza kustaafu akiwa na umri mdogo, lakini ni baadhi ya nitasema ni baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni bora zaidi kuweza kutokea katika ulimwengu wa soka.
Kwa hivyo ulimwengu ambao unakutizama sasa hivi, mataifa ni mengi yanaisikiza, wanaiona, wanaona sura yako, wanaisikiza sauti hii.
Naam.
Unaweza sema vipi kwa mwenda zake? Neno lako la mwisho tu.
Nitasema kwamba Diego Maradona alikuza talanta na alifanya watu wengi waweze kupenda soka na hadi sasa wengi wanazidi kupenda soka, ila kwa wapenzi wa soka ambao wameweza kusalia, tunaombea tu familia, jamaa na marafiki, Mungu aweze kuwapa nguvu wakati huu mgumu.
Bila shaka atupe na subra. John Makali, Makali yako naiangalia kila kuchao, haswa ufundi wako na sanaa yako umeipatia kipaumbele sana. Si watu wote wanafanya jinsi unavyofanya. Nikiangalia unaposti sana kazi yako na wenzako, sio yako tu, shirika ambalo unafanya nalo na hata wale ambao hufanyi na wao, unaposti sana, waipenda sana kazi ya utangazaji. Hivi siri ni nini?
Mi napenda sana kazi yangu na napenda hususan kampuni ambayo naifanyia kazi. Wapo niko pale nahakikisha kwamba nawakilisha 100%. Nitasema hivi kwamba iwapo huwezi kupenda kazi yako, unataka nani apende kazi yako? Inaanza na wewe mwenyewe. Iwapo unataka kwamba Ronny, watu waweze kufuatilia kazi yako, kuwa nambari moja katika kufanya hivyo. Unapo hakikisha kwamba ile kazi yako unaiweka kwenye mitandao, huwezi jua ni nani anatazama. Kuna mimi siku moja nakuambia hivi kwamba nilienda kufanya shughuli mahali fulani, nilikuwa natangaza na jamaa mmoja akatoka pale, mimi nikapigiwa simu, nikaambiwa bana, nimeona kazi yako na nini na nini na nataka tupatane. Na hata acha nikurejeshe nyuma Ronny, kitu ambacho kinashangaza, wakati mimi naingia NTV, si eti nilipeleka karatasi zangu kule kuomba kazi. Sikufanya hivyo. Tulikuwa na Joshua Makori, mwanahabari wa michezo ambaye bado yuko katika chumba cha habari cha NTV. Na tulipatana katika hoteli moja jijini Nairobi na nikamsalimia nikamwambia, "Ah, vipi shehe?" Akaniambia, "Ah, bana huyu bingwa ananifahamu, ikoaje?" Na ilikuwa ni hafla fulani ya michezo tulikuwa tunaenda kuhudhuria. Tukabahatika tukaketi naye meza moja. Sasa wakati tunafanya mazungumzo akaniuliza, "Eh, shehe, unafanya wapi kazi?" Nikamwambia, bado mimi niko katika chuo kikuu, nafanya radio ya chuo na naendelea na masomo yangu.
Naendeleza na kisomo.
Akaniambia, "Ah, lakini unafanya matangazo najua shuleni na nini na nini." Nikamwambia, "Eh, nafanya matangazo. Hebu nisaidie kazi yako nione." Sasa nikampa kazi yangu nilikuwa nayo kwenye simu. Akasikiza. Aliniambia, kumbuka ilikuwa siku ya Jumamosi, akaniambia Jumatatu tupatane.
Sasa Jumatatu hiyo nakumbuka ilikuwa ndio kombe la dunia ilikuwa linaanza mwaka 2018 Russia. Akaniambia, shehe, tupatane NTV Nation Media Group. Nikaenda mchana kule, ilikuwa mida ya saa 3. Nakumbuka siku hiyo NTV walipewa nafasi ya kuonesha mechi za kombe la dunia mwaka huo. So akaniambia kwamba tupatane siku ya Jumatatu. Nilipoenda kumbe huyu jamaa alisikiza ile kazi na ilikuwa imemfurahisha. Moja kwa moja akaniweka katika kiti cha moto. Akaniambia tunaenda na wewe hewani. Sikuwa najua chochote. Akaniambia bana, tunaenda na wewe hewani saa 7. Sasa tukaenda, ilikuwa nakumbuka sijui ni mechi ya Urusi. Akaniambia sasa ilikuwa ni mechi inaonyeshwa, baada ya kipindi cha kwanza mnakuwa na udadisi, mnachanganua mechi. Baada ya mechi kutamatika mnachanganua, kisha kuna mechi nyingine jioni. Sasa nilipofanya hivyo, kumbe iliwafurahisha watu wengi sana. Kuna watu wengi walikuwa wanatazama. Hivi ndio nakwambia kwamba ukiposti kazi yako hujui ni nani anatazama. Nakwambia siku hiyo nilipotoka pale nikaambiwa nirejee, nikapewa zile karatasi kusaini kwamba nitakuwa na kandarasi na National moja kwa moja.
Moja kwa moja ukapatiwa
Sasa kwa hivyo sikuwahi ati naandika nikapeleka, naam, ni kutokana tu na ile kazi yangu.
eti vile watu wanasema nilienda nikaomba, nikatuma makaratasi yangu, nikatuma ombi.
Hujui nani anatazama, na pia vile vile unapo post hivyo kuna mtu mahali anaona na anakwambia una ubora wa kazi, una nini na nini, na labda mtu huyo siku moja atakuja kupatia nafasi. Naam.
Makali, pale mwanzo ulizungumzia kwamba hili jina la Makali watu wengi sana wamejaribu kuwania kiti hiki kiti kile.
Naam.
Niliona wakati mmoja pia nawe ukitangaza moja kwa moja kwamba unataka kujitosa katika ulingo huu angalau kuwania kiti cha kuwa mwanasiasa katika mashinani kule unakotokea.
Wa siasa.
Hivi kulikoni?
Ni jambo ambalo
Ina maana kwamba unataka kuasi sanaa, unataka kuasi hii nafasi ya wanahabari ama vipi?
na ni jambo ambalo mimi nadhani liko katika familia yetu, manake mimi babangu pia aliwahi kusimama kura, ndugu ya babangu akasimama kuwa seneta mara mbili, yule mwingine ambaye nilikutajia John Makali pia aliwahi kusimama mara mbili akapata nafasi ya kuwa spika wa kaunti, na alikuwa anapenda michezo sana. Na nakumbuka David Makali alipoenda kusimama alijiondoa kutoka runinga ya Citizen alipokuwa anafanya cheche. Lakini sasa mimi wakati nimetoa ile taarifa kwamba nataka kuwa mwakilishi wadi, wengi walisema ndio, wengi waliunga, hususan vijana. Lakini wale wazee wakasema kwamba ipe muda kwanza, wewe ndio unaingia katika tasnia ya wanahabari, sukuma kwanza hilo gurudumu, tulia kwanza.
Tulia.
Na hadi sasa tuna hayo mazungumzo, manake wale wanasema kwamba wajua jamii pia kuna yale masuala ambayo wanafuata ama utaratibu ambao wanaweza kufuata, na kuna mila na desturi.
Kweli.
Na sasa babangu nadhani bado watasimama mwaka 2022, watakuwa kwenye kinyang'anyiro. Sasa haiwezi kuwa baba na kijana kutoka familia moja.
Kwa hivyo unampigia kampeni kwenye runinga Ronny TV.
Sawa basi. Sasa hivi nasemaje?
Ni nzuri, ni nzuri, ni nafasi, ndio maana uko hapa.
Ni nzuri, nakubalika. Jukwaa la wote basi shehe.
Ndio maana uko hapo kwa sababu kama umeamua wache uachie baba kidogo angalau avuruge asumbue sumbue, bila shaka pia nayo ni kazi nzuri.
Naam.
Kwa hivyo Makali, we kokote ambako unatizama, sisi tunakutakia kila laheri unapojitosa katika ulingo wa wanasiasa. Makali John ni mtangazaji wa spoti. Makali, hivi leo hii ukitizama kamera hii moja kwa moja, tweet zimekuja mbili. Moja ni ya mpenzi wako, moja ni ya crush wako. Utasoma ya nani? Umepatiwa tu nafasi ya kusoma moja, na ni kwa nini?
Mbona unaniweka katika hali ambayo ni ngumu.
Kamera itizame.
Imekuja moja, imekuja wapi mwanzo?
Tweet imekuja wakati ambapo unaendesha kipindi chako cha michezo. Zimekuja tweets mbili peke yake. Moja ni ya mpenzi wako, moja ni yule ambaye unamkufia kabisa. Na una sababu, unapatiwa nafasi ya kuisoma moja peke yake, inahitajika tu kusoma moja. Kwa nini utaisoma hiyo moja na ni kwa nini? Mbona? Utachagua ya nani na kwa nini?
Sitasoma mpenzi wangu moja kwa moja. Siwezi soma mpenzi wangu.
Kwa nini?
Siwezi. Na mimi hata nikiwa katika mahusiano
Usihepe hilo swali. Kwa nini hautasoma mpenzi wako?
sitasoma, manake mimi napenda sana mtu ambaye ananishabikia sana, ananipa ile motisha kweli.
Kumbuka huyu si shabiki, nimezungumzia ni mpenzi wako, unamkufia upande wa pili. Ni running mate wa mpenzi wako.
Ronny wewe, nadhani tulikwepa hilo. Manake mimi moja kwa moja nimekuambia sitalisema la mpenzi wangu. Manake nadhani mpenzi wangu kwa na mtu huyo ni mtu ambaye una uhakika kwamba siku zote atakuwa nawe pale. Na mimi sichukulii swala hili kama la kimapenzi. Wakati unajua mimi wakati nakuwa hewani nakuwa ni tasnia. Sasa nikiwa hewani hata sitasema niko kikazi.
Ni uko kazi.
Kwa hivyo nitafurahia iwapo nitampa nafasi mtu mwingine ilhali ni msepe yule ambaye tuko naye katika maisha.
Swali lingine, umepatiwa nafasi ya mumeenda katika mbuga ya Masai Mara kwa mfano, uko na Betty Kyallo, umepatiwa Betty Kyallo na Fridah Mwaka. Kumetokea simba anakimbiza binti hawa wawili, una sababu ya kuokoa tu mmoja, utamwokoa nani?
Ronny, mbona leo unafanya na kuwa katika njia panda, yani nakuwa katika nafasi ambayo Betty na Fridah Mwaka.
Na Fridah Mwaka na Kichuna.
Simba ina moja.
Simba anafukuza hawa binti wote wawili na unapatiwa nafasi ya kuokoa mmoja peke yake.
Nitaenda na Kichuna, Fridah Mwaka.
Sababu?
Mwanzo nina ukaribu sana naye. Nakumbuka Ronny, unakumbuka wakati ambapo tulienda kumuona, tulimpa surprise na Kichuna. Mmoja nitaenda kumuokoa mtu ambaye nina ukaribu naye. Namjua, manake hata Simba akimfukuza ile jina ambalo ataita jina langu. Betty kidogo atanisamehe.
Kwa nini?
Atanisamehe tu manake ni mtu mmoja, la siwezi, ningependa kwa wote lakini nitaenda na Kichuna.
Mwisho wa siku ni Kichuna.
Na Kichuna, nitachagua Kichuna.
Kichuna Fridah Mwaka jamani, utatueleza ulilisha nini hawa vijana wa spoti hawa. Ni kazi nzuri tu ambayo inaendelea kumiminika na kububujika ndani ya runinga ya Ronny TV. Tunapozungumzia masuala ya sanaa ya spoti, John Makali, hivi waichukulia vipi sanaa ya soka humu nchini ukilinganisha na mataifa mengine, utasema vipi?
Nadhani kwanza tangia janga la uviko 19 hii COVID lije, soka Kenya hatujakuwa tukicheza, na tumeona ndani ya kipindi hichi wachezaji wengi wa Kenya wanahamia Tanzania, Vodacom, ligi yao ya Tanzania hiyo. Hivi nitasema kwamba ligi ya Kenya bado kazi ipo. Tunapaswa kunoa vipaji na kuhakikisha kwamba tunaanzia katika kunoa wale chipukizi, wale kina, yani kila klabu kuhakikisha kwamba kuna akademia, kila klabu ina akademia. Iwapo tutaanzia chini basi tuweza kukuza na kuhakikisha kwamba timu ya taifa hata inakuwa ni bora. Nimeangalia hivi majuzi tumecheza, timu ya taifa imecheza mechi ya kufuzu dimba la AFCON, na umeona tumeweza kupigwa, tunaadhibiwa na taifa la Komoro. Ni taifa ambalo sana ukilinganisha na walicheza nchini Kenya Kasarani wakiwa wachezaji 10 uwanjani, lakini tukashindwa hata kuwaadhibu.
Taifa ndogo sana, kisiwa fulani tu kidogo,
Na unaona hata wale wakufunzi wanazidi kubadilishwa, wanayumbishwa shiriki.
bado wanayumba, hawaelewi wafanye nini.
Kwa hivyo inaanzia katika kwenye uongozi kuhakikisha kwamba tunaboresha viwango vya soka, na si soka tu, hata michezo mingine. Tuzungumzie hata mpira wa vikapu. Morans wamekuwa Rwanda, Kigali, wakishiriki Afrobasket. Kuna wanariadha, na mimi siku zote nasema kwamba wana michezo ndio mabalozi, hawa ndio wanawakilisha taifa la Kenya. Sisi saizi tuko hapa, Morans wako Kigali, Rwanda, wanawakilisha taifa la Kenya. Kipchoge anapokwenda London kukimbia marathon, wao ndio mabalozi. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba wana michezo tunawapatia vifaa na kila kitu ambacho wanahitaji kuhakikisha kwamba wanakuwa na mazingira bora kuweza kuwakilisha taifa.
Ushauri wako, falsafa yako kwa kocha Ghost Mulee na pengine Nick, ni upi pengine tunapofika tamati?
Mimi kama mwanahabari wa michezo sitataka kumsuta mtu yeyote, ila nitatoa tu ushauri kwamba wakati ambapo Ghost anapewa muda ya kuweza kuinua timu ya taifa, asipewe muda wa labda mwaka mmoja alafu anafurushwa kutokana na matokeo duni. Apewe muda kama alivyofanya Kimanzi akaweza kuondoka. Wacha kocha aweze kupewa muda. Kwa hivyo kama tumemwamini Ghost Mulee, apewe muda kuhakikisha kwamba anakuwa pale hata kama ni miaka 5. Angalia taifa la Komoro walitupiga, lakini kocha yule amekuwa pale kwa takriban miaka 10. Kwa hivyo kocha Ghost Mulee anapopewa ule muda na kuhakikisha kwamba wale wachezaji ambao wamekuwa katika timu ya taifa, si leo hii tunaenda shiriki shindano tunapata tumemuita Ronny kwenye kikosi, kesho tumemtoa Ronny tumeka, unaona sasa ile chemistry inakuwa ni vigumu sana kuhakikisha kwamba kunakuwa na ule mfumo ambao wachezaji watafuatilia.
Kule kuyumba yumba.
Bila shaka mtazamaji, naangalia kopo langu la mkononi linaniambia mida wa saa na wakati umeniondokea, lakini nitakuwa nimefanya hujuma, nitakuwa nimekinai, nitakuwa nimevunja sheria na kanuni za runinga Ronny TV iwapo sitampatia kakangu John Makali nafasi ya kutueleza kwenye mitandao ya kijamii tumufuatilizie vipi.
Ronny, mimi kwenye mtandao wa kijamii Instagram najiita journalist_Makali. Sababu ya mimi kutumia ile journalist ni kwambia kuna watu wanachanganyikiwa baina ya John Makali yule mwingine ambaye ni speaker wa kaunti ya Bungoma. Kwa hivyo ukiangalia pia kwenye mtandao wa Facebook unapata journalist John Makali. Hivyo ndo kirahisi.
Na
Kwenye mtandao wa Twitter unanipata @makalijohn8.
8 YouTube ama bado?
Naam. Ipo inaitwa Sky Sports Pundits.
Aha.
Sky Sports Pundits. Ile ndio akaunti yangu ambayo natumia kuweka kazi zangu pale.
Unaambiwa kazi kazini, mchezo michezoni. Ndio maana John Makali tuko naye hapa leo, anatupambia makala haya. Siku ya Ijumaa tuliona timu ya Gor Mahia ilisafiri kwenda kujipanga panga kumenyana na haswa hivi pengine Naam.
APR ya Rwanda. Naam, na wanashiriki dimba la mabingwa barani Afrika na ndo
Hivi unaona tutafuzu, tutapenya ama chuma kimebana?
ni vigumu sana Gor Mahia kuweza ndio wamekuwa ni timu ambayo wamekuwa na ubora, wamekuwa wakifanya vizuri katika ligi hiyo, na lakini janga la corona nadhani litaathiri sana Gor Mahia kuweza kufana msimu huu.
Kizingatiwa kwanza tena tuna mashabiki.
Naam, hamna mashabiki, wachezaji hawajakuwa mazoezini, hawajakuwa wakishiriki michezo. Kwa hivyo inawapata wakati ambapo wachezaji wanatoka tu makwao, wamekuwa wakifanya mazoezi kivyao, wanaingia katika timu kwenda kuwakilisha timu ya Gor Mahia, na unapata ni mashindano ambayo ni ya haiba ya juu, viwango vya juu sana, ligi ya mabingwa barani Afrika. Itakuwa vigumu sana.
Makali, neno lako la mwisho kwa mtazamaji ambaye anakutizama sasa hivi, huyu kijana ambaye anaibukia katika sanaa ya wanahabari na utangazaji, kwa sekunde 15.
Kwa yule ambaye anaibukia labda anataka kuwa mwanahabari, na kuambia kwamba lazima ujitume na usitarajie kwamba yani kila mtu huanzia mahali. Usitake kwamba leo hii umemaliza tu chuo au unataka kuwa mwanahabari, unataka uingie katika nafasi ambayo Ronny yako au nafasi ambayo Makali yako. Kila mtu ana safari ambayo alianzia. Mimi nilianzia, nilikujuza kwamba nilianzia mahali nikafanya kazi ya bure. Kwa hivyo usiwe mtu wa kuangalia kile ambacho kinaingia mfukoni na kazi. Iwapo unaipenda kazi, ipende kazi na uifanye kwa kujituma na uamini kwamba ipo siku utakuja kufanikiwa.
Falsafa ya nguli. John Makali ndiye amekuwa mgeni wetu wa siku, na mtazamaji, shukrani za dhati kwa ewe uliyetenga muda na wakati ya kuendelea kuungana na kutangamana nasi angalau kwa njia moja au nyingine, na pia kwa falsafa, ushauri na mahusia mbalimbali tu ambayo mnaendelea kuyatoa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Asante kwa CDI Gadgets kwa kutupamba mwangaza vizuri pale, tunasema heko na hongera. Wafuatilia pale kwenye jumba la Tembo Cop pale Moi Avenue orofa ya 6, unawapata wanakutekelezea masuala yote ambayo yanakufaa na kukuhitaji. Kumbuka siku kama hii tunakujia kutoka ndani ya hoteli ya Amici Revamped, na tunasema hongera kwa kutupa nafasi ya kuendelea kufanya makala kama haya. Bila shaka kunako pumzi, tukutane Jumapili ijayo Mwenyezi Mungu akiridhia. Kazi kazini, mchezo michezoni. Shike!